Ni vizuri sote tukawa kama timu moja. Na nikisema sote maana yake nini? Nikisema sote maana yake ni serikali kuu, serikali za mikoa na wilaya na serikali za mitaa, lakini vile vile na vyombo vya habari. Vyombo vya habari vina mchango mkubwa katika kuelimisha. Hili jambo linataka elimu ya kutosha. Nakumbuka wakati tunajenga tu vitu vingine hivi, yale mabati yalikuwa tabu. Je, leo tunapojenga barabara? Maana mabati hata hayamuudhi mtu, lakini bado yalikuwa tabu. Bati limewekwa pembeni, ndani kuna ujenzi, watu wakawa wanalalamika, mbona mabati mingi? Sasa zinakuja barabara tena mji mzima. Kwa hiyo ni vizuri tuwaelimishe ndugu zetu waelewe kwamba tunajenga, hatubomoi. Ndani ya ujenzi kutakuwa kuna shida shida zitakuwepo tu. Kwa sababu huwezi kuwa mtu anajenga kati pale wapi pale sasa hivi Mwanakwerekwe pale, jinsi palivyofurika vipi. Ukitokea ujenzi pale lazima utaleta matatizo. Lakini waelewe ni kwamba tunajenga na wazungumzwe, waelewe vizuri. Na mwisho wa siku kila mtu atapata sehemu nzuri ya kufanyia biashara zake na mji wetu utakuwa safi.